Watu kwenye viwanja mbalimbali, klabu iliyoongoza kwa mapato, klabu iliyoingiza, kiwanja gani kimeingiza mashabiki wengi, lakini inaonekana mijadala imechukua nafasi kubwa sana, lakini watu wanasema takwimu huwa inapingwa na takwimu. Sasa ndo hapo napata watu wana challenge. Kwa nini? Kwa sababu takwimu inapingwa na takwimu.
Mimi nafikiri moja ya eneo la kwanza kabisa ni kuielewa, kuelewa story. Umeelewa eh? Kwanza kabisa ni watu kuelewa kwamba ile ni takwimu inayoonyesha timu, yani inaonyesha takwimu za mashabiki walioingia viwanjani kwa mechi za nyumbani, si ndio?
Viwanjani.
Na si takwimu inayoonyesha timu gani na mashabiki wengi, ni timu na, ya, nani ilivuta kwenye michezo yake ya nyumbani, sawa.
Wengi. Gani ilivuta mashabiki wengi kwenye michezo yake ya nyumbani.
Na takwimu zile zinatokana na mashabiki waliokata tiketi kuingia uwanjani, kwa sababu mashabiki kuwa uwanjani, kuna wengine wanaingia na accreditations, wako uwanjani, kuna wafanyakazi, kuna invitees wanaoalikwa wanaingia uwanjani.
Kuingia uwanjani.
Na bahati mbaya kwa wenzetu ambao wamepiga hatua Europe, wakizungumzia capacity ya mashabiki walioko uwanjani ni wote waliokuwepo, kwa sababu wana scan na zile wengine wanaingia na tiketi. Hata umealikwa umefanya nini, unaingia kwa tiketi, haijalishi umelipia au hujalipia, ile tiketi ndio inahesabia, ndio ina count idadi ya watu au idadi ya mashabiki walioko uwanjani.
Ina account pale walo uwanjani.
Lakini takwimu hizi zinaelezea mashabiki walioingia na kulipia na kulipa kiingilio.
Kulipa kiingilio. Kwa hiyo kuna namba ambayo ya wale wengine wanaoingia kwa namna zingine zile zinakuwa haziko kwenye mahesabu.
Hazipo kwenye mahesabu kwa sababu pale wanazungumzia kiasi cha pesa kilichokusanywa kutokana na viingilio.
Lakini sasa kwa hiyo mashabiki Kwa hiyo kuna mechi inawezekana hao wanaoingia au kama wakualikwa na nini wakawa wengi kuliko waliolipa.
Inategemea. Kwa mfano, kwani si kuna mechi ambazo zinachezwa pale Uwanja wa Uhuru, kwenye mgao imeingia labda milioni 1, lakini milioni 1 ina ni kiasi labda cha pesa kama kiingilio kilikuwa ni 5,000 kwa mfano. 5,000 kigawanya kwa milioni 1 ni watu 200, si ndio?
Watu 200.
Watu 200, lakini mechi inaweza kuta imeingiza kuna watu 700 mle ndani au 800. Kwa watu walioingia bila kulipa, kuna wakati kweli wanakuwa ni wengi kuliko wale waliolipia tiketi.
Okay. Labda tuende kwenye mfano halisi mmoja. Yaani kuna ilivyo na inavyotakikana. Twende kwenye hiyo kidogo ili na sisi tujiongeze kidogo mawazo. Tuchukue mechi kwenye zile takwimu KMC ameonyesha ameingiza mashabiki kwenye mechi zake zote, washabiki wangapi?
15,000.
15,000. Ndio total namba ya mashabiki wake walioingia kumtazama, waliokata tiketi kuingia.
Na waliokata tiketi.
Yeah.
Okay.
Tuangalie mechi waliocheza.
Hivyo mechi ile waliocheza Kirumba ile wao wakiwa wenyeji kucheza na Yanga ile.
Uwanja ulitapika ule kabisa.
Ile mechi kwanza ile takwimu ya ile mechi wale mashabiki walikuwa wangapi?
Edgar, uwanja kwa muonekano tu wa uwanja ulionekana kwamba ulikuwa na watu wengi, na ukifuatilia takwimu za uwanja zinaonekana uwanja unaingiza mashabiki takriban 20,000
Kirumba ile kama watu 22,000.
Kirumba. Yaani ukiuangalia kuna uwanja unauona kabisa huu una metapika.
Kwa hiyo tunataka kusema pale okay.
Yani hem tuwekane sawa.
Ila
Ukisema ukiuangalia bado haitoshelezi.
yani haitoshelezi.
Ndio maana mimi nasemaje?
Haitoshelezi.
Tuangalia mazingira
Inawezekana hawa wanaoingia kwa kualikwa na visu beji hizi na nini wanaweza wakawa wengi kuliko waliolipa kwenye aina ya mchezo.
Lombano, mechi kwanza ukitaka kupiga hesabu vizuri, si ndio? Mechi ni 10 na zilikuwa timu ngapi?
18.
18
18.
18. Maana unazungumzia mechi 17 za nyumbani, si ndio?
mechi 17.
Umeizungumza KMC.
Mfano.
Kwanza uliwahi hata siku moja kwenda uwanja wa Uhuru kwa KMC hapa Dar es Salaam, ukiacha mechi hiyo kama hiyo mechi moja iliyocheza Kirumba, si ndio? Uliwahi kupata fursa ya kwenda kuangalia mechi ya KMC uwanja wa Uhuru?
Nishai kuangalia.
Wastani wa mashabiki wao ni 100, 200.
Mechi za kawaida.
70, 80.
80.
Okay, kwa hiyo kuna
Kwa hiyo maana hiyo mechi ya Yanga waliocheza nyumbani inaweza kama ingiza tu 8,000.
Hiyo Kirumba hiyo.
Kirumba watu 8,000 katapiga vile.
Inaweza kama 8,000. Usangane kwenye TV.
Bana.
Safi.
Shafi, mimi mfano mrahisi.
Yani ngoja tuambie kitu.
Mimi Lwambano sitaki kubishana kwa sababu wewe umeangalia macho.
Ngoja twende taratibu. Twende taratibu.
Ndio nasemaje?
Si ndio?
Kuna ndivyo ilivyo inavyotakikwa kuwa.
Ilivyo na inavyotakiwa kuwa.
Wewe umeangalia umeona uwanja umejaa.
Ndio.
Lakini kwenye makaratasi inasomeka watu 8,000.
Ndio maana tunauliza, tunapima cha makaratasi na tunachokiona
Basi kuna basi ndio tunakuja hiyo na Yanga tu. Tuje tuangalie mechi mbili tu.
ya Simba
Na Simba
ambao wamecheza taifa hapa na yenyewe.
Labda watu 4,000
KMC.
4,000.
ambao wamelipa tiketi na kuingia.
Yaani wanaenda kuangalia mechi ya Simba pale uwanja Taifa watu 4,000.
Alafu haya piga 200 200 kila mechi kwa hizo mechi nyingine ngapi?
Dar es Salaam hii.
Kuna wengine labda hakuna watu kabisa.
Edgar, mimi Edgar nataka nibaki na wewe kwenye swali moja. Katika uwanja wa Mkapa, Simba watu wakaangalia mechi yao mashabiki 4,000.
Hivi unajua nani Priva?
Sasa hilo ni jambo la kushangaza.
Priva. Hivi ukiangalia zile takwimu, si ndio? Si ndio eh?
Ndio.
Si ndio? Ukiacha hizo game za Simba na Yanga ambazo na zenyewe kwa idadi ambayo unaona Yanga wameongoza, Simba wameongoza. Ukirudi kwenye uhalisia, unajua ni idadi ndogo sana mashabiki ambao walitakiwa kiuhalisia kuwa wameingia. Umeelewa? Maana yangu ni kwamba kama ukiwa unafuatilia vizuri utagundua Dar es Salaam, si ndio?
Watu hawaingii viwanjani.
Watu waingii viwanjani kama ambavyo hizi timu zikicheza kwenye viwanja vya mikoani.
Kwa hiyo hawa Simba na Yanga walibebwa na dabi zao zile au?
Umeelewa eh? Unaelewa vizuri? Yaani wao
Mimi
Labda ni rahisi.
mashabiki wanaoingia kwa sababu unajua hao Yanga ni wangapi?
Okay,
Mimi na concern moja.
Mashabiki wangapi hao?
tuache mfano huo, twende Azam.
Mfano Azam ndio nilikuwa nautaka.
Takwimu inaonyesha mashabiki wangapi?
11,000 kwa Azam.
Takwimu hizi hapa jamani. Hata hiyo ya kwako Shafii kidogo na mashaka nayo.
11,000.
Uwanja wa Benjamin Mkapa umeingiza watu 272,000 ndio umeongoza
Wako wangapi? Subiri. 200,000 yani kwa mechi ya nani hiyo?
Umevuta watu wengi kwa mechi
kwa mechi za msimu.
Mechi ipi? Nataka
za msimu
mechi Yanga ina watu wangapi hapa? Mimi nataka nipe takwimu za Yanga.
Yanga watu
Okay, 100,000.
48.
141,000.
41.
141,000 na ngapi?
Kidogo kidogo 41 681. 41 681.
100,681, si ndio? Nagawanya kwa 17, si ndio? Si ndio? Inanipa wastani wa mashabiki 8,000 kwa mashabiki 8,000
Kwa kila mechi walikuwa wanaingia. Kwa kila mechi kwenye mechi ya Yanga.
Kwa kila mechi hiyo ya nyumbani.
kwa mechi ya Yanga, si ndio?
Wastani huo.
Wastani wa hiyo ni watu 8,000, si ndio? Ndio maana kanasemaje? Mechi ya Yanga kama kweli mashabiki wangekuwa wanaingia Dar es Salaam, si ndio? Kwa watu 8,000 wastani ni watu wachache.
Watu wachache kwa kuangalia ukubwa wa uwanja wa Benjamin.
Umeelewa nachokwambia? Na ndio maana mimi nawaambia, yani kama mnafuatilia Dar es Salaam ndo mji ambao unaingiza mashabiki wachache kwenye mechi za Simba na Yanga ukilinganisha na Simba na Yanga wakiwa wanacheza mikoani.
Kwa mantikio nimekuelewa. Kwa hizo hesabu nimekuelewa.
Umeelewa vizuri?
Okay,
Na mechi za KMC mimi nimeenda KMC, mashabiki wengi wale ambao wale mashabiki wao wafanyakazi wa manispaa wanaokuwa wamejazana uwanja wa Uhuru pale.
hiyo Shafi.
Tunakaga hapa juu, tuko watu wachache na tunakaa pale, wale wengi hatulipi.
Sawa,
Tunaingia bure. Umeelewa nachokwambia?
hiyo wastani Shafi umetafuta uwiano sawa. Ni hesabu za kisayansi zaidi.
Sasa wewe sana
Twende kwenye uhalisia.
Watu tunachokiona
Azam wako washabiki wameingiza namba yao mwaka huu wangapi?
Nayo hapa, nayo.
11,000.
Usipate shida. Azam nafasi ya 17, watu 11,465.
Wameingiza wamecheza mechi mbili pale Azam Complex kubwa zinazohusisha hawa wakongwe.
Kubwa.
Ule uwanja unaweza kuchukua watu 7,000.
Watu 7,000.
Sasa Lwambano ndio maana nakwambia.
Kwa tukadirie
Kama hizi ni za wangeleta uwiano ingesahihi, lakini kuleta uhalisia.
Unasikia? Lwambano unasema ndio nachukua watu 7,000, si ndio? Ule msubiri.
Ina maana mechi mbili tu watu 14,000, unasemaje 11 huku kwingine hakuingia pale?
Lwambano, uwanja ule unazungumza mechi ya Simba, si ndio?
waliolipa tiketi.
Ndio.
Waliolipa tiketi ndio tunahesabu sisi hapa.
Aliocheza
Waliolipa tiketi. Yaani 7,000 ni wingi wa watu kujaa kwa mujibu wa uwanja.
kwa mujibu wa uwanja waliolipa tiketi.
Waliolipa tiketi
Kwa hiyo mnataka kutoka.
Kwa nataka kumaanisha kuna watu wanaingia uwanjani bila kulipa tiketi au?
ambao hawakuingia bure. Ndio maana yake sasa.
Nataka narudi kwenye pointi yangu. Ngoja kwanza, tuliwasikia. Pointi yangu ya kwanza ya msingi. Wanaosimama getini ni akina nani? Ngoja kwanza ya Shafi.
Priva.
Wanaosimama pale getini ni akina nani?
Priva, sikiza kwanza. Kabla kwenda huko. Mechi ya Simba na Azam Chamazi, si ndio?
Ndio.
inaweza kawa imeingiza watu wachache waliolipa tiketi kuliko mechi ya Azam labda na Namungo uwanja wa Chamazi. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Mechi ya Simba na Azam Chamazi ina attract watu wengi mno kuingia bure pale kuliko wanaoingia kwa kulipia tiketi.
Kwa mfano
Mimi nakupa mfano mmoja rahisi tu, si ndio? Mechi ya Azam na Namungo kwa sisi tuzungumze kama sisi waandishi, si ndio? Mechi ya Simba na Azam na Namungo Chamazi, waandishi wanaingia kwa ngapi? Alafu mechi Simba anaenda kucheza pale, kamuulize Zaka anatoa accreditation ngapi au bodi ya ligi ya waandishi tu wanaoingia. Kama utakuta ni unaweza kukuta ni namba ni mara 10 ya mechi ya kawaida. Kwa hiyo inakwenda hivyo hivyo pia kwa viongozi wa timu, kwa wale viongozi wa kwa mfano wa wale ambao wadau wanaopewa wanaofanya nini. Yaani nakuzungumzia uhalisia, kama kweli unakwenda uwanjani, watu wanaoingia bure ni wengi.
Shafi, mimi concern yangu ilikuwa imebaki sehemu moja. Mechi ya Simba na Yanga.
Hiyo sasa unazungumzia control. Sasa hiyo sio control.
Sasa control ndio maana tukasema tunarudi kwenye uhalisia.
Hawa bure bure kweli.
Wao wanaingia bure ni wangapi? Kwa sababu ukipiga mahesabu ya haraka haraka.
Ngoja nikupe kitu kimoja. Ikumbukwe mikoani tunaingia kwa vishina. Kwa hiyo huenda watu wengi wanaingia kwa mipango. Kule Mara biashara wanajaza game zote, lakini wamekuwa 16.
Na kule biashara kwenyewe kuna invitations kama ambavyo tunang'ang'ania Dar es Salaam, kuna invitation pale Chamazi. Ndio maana tukasema mimi
Wale mechi yote wanajaza.
Lakini capacity ya uwanja wa biashara ni watu wangapi?
Shafi ngoja. Mimi nimewahi kwenda Azam pale, mechi kubwa mbili zote wamecheza na Yanga. Ukiangalia mmezungumzia waandishi wa habari ambao pia mimi nakaa kwenye jukwaa la waandishi wa habari. Kwenye ile jukwaa tunalokaa pale waandishi wa habari tukizidi sana labda tumekuja wengi, tuseme 200. Ukirudi upande ambao wanaingia kwa accreditations hizi sio ID wanazopewa wale wanaoalikwa, jukwaa la upande wa kushoto pale, sidhani kama wanafika 1000. Nenda katika upande ambao mashabiki wamejaa, mechi za Simba na Yanga pale Azam, mpaka wengine wanakaa nje, wanakosa ticket, wanashindwa kuingia ndani. Na narudi pale pale kwenye geti wakati wanapitisha hawa watu, tumepitisha waandishi wa habari, tumepitisha na mialiko. Bodi ya ligi mialiko inatoa mingapi ambao wanaruhusiwa kuingia bure viwanjani? Kwa sababu anayesimamia ni bodi ya ligi, Shafi.
Priva, hapa unajua mimi nazungumza kwa uzoefu wa kawaida. Umeelewa?
Unajua Shafi kilichopo ni nini?
Nani anawaruhusu waingie bure?
Yaani kwenye hii takwimu wangekuja na namba ya uwiano, ingeleta yani wakati mgumu zaidi kuchakata.
Yes.
Uwiano
Yani kama wewe ulivyosema, yani Yanga kwenye imeingiza idadi ya watu 8,000 kwa kila mechi kuliko mechi zake zote 17. Yani wangeishia kwenye hizo uwiano. Lakini wamekuja kwenye exact number ndio ambayo inaleta mashaka.
Namba ya nini sasa?
Namba ya mashabiki.
Yani toto.
Total namba ya Ndio maana nakwambia sasa Shafi, ndio nakupa mfano huo.
No, ni sawa kwa sababu gani?
Azam amepewa namba ya watu 11,000, ni exact number aliyoingiza mashabiki waliolipa kwenye season, si ndio?
Waliolipa ndio.
Lakini tukija kwenye hizo mechi ndio nakwambia sasa, wamecheza mechi mbili pale kwao full house. Na ile ikiwa full house watu 7,000, tufanye 1,000.
Wameenda bure.
Ndio hao ambao tunazungumzia wote, kundi la watu wote.
Waandishi wa habari na invitations.
Ndio nakwambia.
6,000 times 2.
Lambano, ndio maana
12,000, 11, mechi wana mechi na Kagera, kawaangalie pale waliingia watu karibu 3,000.
Lambano.
Nusu, karibu nusu waliingia uwanjani.
3,000 na
Lambano, unajua Lambano unachokosea kitu kimoja.
Ndio na sasa wao walichokosea na wao walichokosea kuleta
Hata wewe mwenyewe unakosea nini unajua? Yaani ukiambiwa capacity 7,000, ukiona mashabiki wamejaa uwanjani sio kwamba usigeneralize kwamba wameingia watu 7,000 kweli umejaa.
Bure au bure wangapi?
Yaani wewe uliza takwimu. Mimi unachotakiwa.
Na wewe Shafi unacholazimisha kwenye bure.
Mimi silazimishi.
Au wanaingia bure kwa administration wangapi?
Wanaingizwa kwa mfumo gani?
Nusu ya idadi.
Wanaingizwa kwa mfumo gani au wa bure?
Mimi nikupe mfano, si ndio? Mimi ukiniambia juzi Simba kwenye tamasha la Simba lile, si ndio?
Au klabu inaamua tu?
Wao wametoa taarifa kwamba ticket sold out. Umeelewa? Wewe ukiniambia capacity ya ule uwanja, si ndio? Ni watu 55,000 tiketi ambazo zinatakiwa kuuzwa, si ndio? Na wao wamesema kwamba zote 55,000 zimeuzwa. Unaweza ukawa na mantiki ukisema kwamba ile game waliingia watu 55,000 wote, kwa sababu imetoka taarifa ya kwamba zile tiketi zote zimefanya nini?
Shafi, basi
Zimeuzwa. Kwa hiyo usiassume kwa kuona mashabiki wako wengi uwanjani ukaassume ule uwanja capacity yake ni watu 7,000, basi wote 7,000 umejaa.
Kwa tafsiri yake klabu zinapigwa.
Basi
Umeelewa?
Maana yake basi
tukadirie
Klabu zinapigwa.
Tafsiri yake
kwenye namba ya watu 7,000, tupige hesabu watu wangapi wameingia hiyo
Klabu zinapigwa.
bure.
njia bure hiyo ambao hawa waandishi.
Na katika mimi narudi pale pale kwenye mfumo wa bure.
Unasema sio lazima 7,000. Yaani wewe bado unakomaa kwamba umeingia watu 7,000 uwanja umejaa.
Sijasema haiwezekani hao watu wa accreditation wa nini wawe 3,000 au 2,000.
Uwanja ukajaa.
Hujanielewa kwa Lombano. Mimi sisemi kwamba ni wengi. Ninachozungumzia wewe unapo
Sasa unataka kama Shafi kuaminisha hao ni wengi, Kiasi kwamba huku kwenye nani iko sawa.
Mimi sijasema ni wengi, mimi ninachozungumza wewe unatuambia kwamba capacity ya Chamazi ni watu 7,000. Simba na Yanga, Azam wanavyocheza na Simba wameingia watu 7,000.
Wa bure na waliolipa.
Azam wameingia watu 7,000. Mimi hiyo ndio unipe takwimu zipi ambazo zinasema waliingia watu 7,000 ambazo unaweza kupa na
Na
Turudi kwenye drawing board. Turudi kwenye drawing board.
umeelewa?
nimepata taarifa hapa, uwanja wa mechi ya Azam na Yanga waliolipa tiketi ni mashabiki 3,500. Lakini ukienda katika wakati ukiwa pale uwanjani ukitazama ile atmosphere ulivyokuwa unaiona ile
Hiyo takwimu umepata ni watu 3,500 kwenye ule uwanja ule.
500 mechi ile mechi ya Yanga ulioiona ile ilivyojaza watu vile. Kwa hiyo maana yake kuna uwezekano mkubwa, kwa sababu Shafi,
Basi Basi kuna namba fake zinatoka.
Lumbano.
sikiliza jambo moja. Kama uwanja unafikisha mashabiki 7,000 na tunauona umejaa
Sasa
Mimi nakupa homework sawa? Chamazi kuna sehemu unaonaga mashabiki chini kule wanakaa wale. Wale mashabiki wa Azam mashabiki wao wale.
Kama 150 tu.
Wale hawalipi tiketi.
Wanalipiwa na klabu.
Wanaonunulia tiketi.
Umeelewa?
Klabu ndo wanalipia 150 wale.
Klabu inanunua tiketi inawagawia wale.
Umeelewa?
Eka 200 waandishi wa habari, eka invitation labda 300, watu kama 1000 wanaingia free. Hawa wengine wanapitishwaje?
Mpaka mascot ya Azam wanapewa tiketi.
Turudi kwenye drawing board kwa hizi takwimu.
Kuna upigaji. Kuna namba za uongo zinatoka na kuna namba halisi zinapotezwa.
Na hatujui nani anayepigwa
Sasa ndo mimi nafikiri tuende kwenye zoezi msimu ujao, klabu wauze wenyewe tiketi. Si wanapewa, wamepewa wenyeji, wenyewe wasimamie zoezi la kuuza tiketi, tutapata namba halisi.
ticket, yeah. Yeah. Kwa sababu mimi na maswali marahisi sana. Anayeruhusu watu waingie uwanjani bure ni nani?
Hiyo taratibu ipo.
Na idadi sawa.
Bure kuna mwingine yani kwa majukumu yake
Kuna invitees
Nani anayeamua?
hawezi kulipa.
kuna mialiko.
Invitees wanakuwa wangapi? Kuna ukomo wake. Hatuwezi kuingiza invitees watu 3,000 uwanjani.
Maana hatuwezi kumpata labda CEO.
Ngoja tumsikilize Boy hapa. Boy Plus afisa habari.
Kumbe unaye mtu eh?
Yeye ameeleza namna walivyokuwa wanapata hizi namba hizi.
Kwanza nafikiri ni vema wadau wa mpira wa miguu wakaelewa namna ambavyo bodi ya ligi imetengeneza zile takwimu. Zile takwimu zinatokana na taarifa za michezo, mchezo mmoja mmoja unaochezwa, kila mchezo wa ligi. Mchezo wote wa ligi unapochezwa, kwanza kabisa ukimalizika, kunakuwa na taarifa ya idadi ya washabiki walionunua tiketi na kuingia uwanjani. Hapa nawazungumzia watu walionunua tiketi kuingia uwanjani, si watu walioingia tu uwanjani, kwa sababu uwanjani wanaingia watu wengi. Kuna viongozi wa klabu wanaalikwa, kuna wafanyakazi mbalimbali wanaingia viwanjani. Kwa hiyo moja kwa moja unakuta ukitazama kwa jicho tu hivi la kawaida uwanjani pale jukwaani, unaweza ukasema wale wote ni washabiki na wamelipa kiingilio, lakini kwa takwimu, kwa bodi ya ligi wao wametoa takwimu za watu ambao wamelipa kiingilio. Umetolea mfano wa Azam FC, si ndio? Umesema kuna mechi zake mbili, moja dhidi ya Yanga na nyingine dhidi ya Simba, mkiamini kwamba washabiki wengi sana waliingia. Lakini mimi nikwambia kitu kimoja, Azam alivyocheza na Young Africans kwenye uwanja wa Azam Complex, washabiki walionunua tiketi kuingia uwanjani ni washabiki 3,502, na ilipocheza na Simba Sports Club washabiki walionunua tiketi kuingia uwanjani ni washabiki 1,306 tu. Kwa hiyo mechi hizo mbili utaona haraka haraka ni washabiki ambao hawafiki hata 5,000, ni washabiki kama 4,800 tu hivi. Katika 11,000 ukitoa hao 4,800 na ngapi, unakuta tayari wanaobakia ni michezo mingine sasa ambayo ni mingi tu, kwa sababu Azam FC amecheza michezo 17 msimu uliopita, ukiondoa miwili inabakia michezo 15. Kwa hiyo watu ambao wanapingana nazo mimi siwezi kuwalaumu, lakini ni vema basi ukapinga kitu ukiwa na data, kwa sababu hizi ni takwimu, hizi ni data, si ndio? Kuzipinga tu kwa kusema niliona mimi jukwaani kulikuwa na watu wengi si sawa. Ni vema yule ambaye anadhani takwimu hizi haziko sawa basi akatoa hoja ambazo kidogo nazo zitakuwa zimekaa katika mfumo wa kitakwimu pia, sio hoja za kusema niliona watu wamekuwa wengi kwenye mechi fulani. Kwa hiyo
Hello.
Habari.
Salama.